Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Hans Rafael. Sisi tunagusia tu yale ambayo yanaendelea katika nyanja zetu hizi za kimichezo. Hansi, tuko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu.
Umepoa sana leo.
Ah, mwanangu nimepoa kweli kweli. Sio hata hali ya hewa yenyewe imepoa.
Okay.
Sema unachokitaka utakipata.
Hii hali ya hewa ndio imesababisha upoe au kuna kitu ambacho kimekufanya wewe upoe?
Ni mudi tu, mudi ya leo inanifanya kuwa hivi nilivyo.
Mimi najua hii mudi imetolewa na nini.
Kwa nini? Kwa nini?
Niliona ulichokifanya.
Ah, hamna hamna bana, hamna, fresh tu.
Kuna sehemu nilipita nikaona comment yako alafu ghafla sioni sasa hivi tena, ile imekutoa kwenye mudi.
Wapi?
Kuna sehemu mimi nilipita, we kumbukumbu zako ulienda kucomment sehemu gani?
Mimi na comment sehemu nyingi, sasa sijajua unazungumzia ipi wewe. Sijajua unazungumzia ipi wewe.
Ili jibu lako nitalipata katikati ya maongezi. Bwana, Simba na Yanga, Yanga yuko nafasi ya pili pale kwenye kundi lake, ametoka kumwadhibu Medeama juzi tu hapa, lakini Simba ametoka kumwadhibu Wydad Casablanca. Kama Tanzania tunataka tuzipeleke timu mbili hivi kwa mara ya kwanza katika hatua ya robo finali CAF Champions League.
Unajua wiki iliyopita nilizungumza kabisa redioni kwamba nahisi Simba na Yanga wana asilimia 70 ya kusonga mbele. Baadhi ya watu hawakunielewa nilikuwa namaanisha nini, lakini ukipiga mahesabu unaona kabisa Simba na Yanga kwa sasa wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuqualify. Mechi mbili ambazo wanazo hapa nyumbani, possibly wao ni favorite kushinda mechi zote. Yaani kwangu mimi nahisi Belouizdad hapa kwa Mkapa atakutana na kitu kikali kutoka kwa Yanga. And then Jwaneng Galaxy mbele ya Simba, Simba hii ya sasa hivi, no way. Yani no way Jwaneng anapona. Kwa sababu yes, na uheshimu mpira wa miguu, lakini nadhani Simba wana quality kuliko Jwaneng. Kwa hiyo wakifanikiwa kushinda hizi mechi zote watakuwa na pointi 8 wote wawili. So itadepend na matokeo ya opponents wao. Namaanisha Yanga watakuwa wanamuomba zaidi Al Ahly amfunge Belouizdad hii mechi ya kipolo ambayo ipo. Kama Al Ahly anamfunga Belouizdad pale pale kwake, afu Yanga anashinda dhidi ya Belouizdad, means Yanga tayari anakuwa amepata tiketi ya kwenda na Al Ahly kwenda katika hatua inayofuata. Simba anatakiwa kufuata pointi 1 away dhidi ya ASEC. ASEC ambaye tayari kaisha qualify. Yes, anaweza kukaza kwa sababu anahitaji kuongoza kundi, lakini bado Simba anaweza kwenda kule Cote d'Ivoire akapata sare ya pointi 1. And then akishapata sare ya pointi 1, nadhani kila kitu kinakuwa kiko poa.
Tukisalia hapo hapo kunako klabu ya Simba, malengo ni kuifikisha Simba nusu fainali kama viongozi wanavyosema. Lakini mara baada ya kushinda ule mchezo dhidi ya Wydad, jana tukapata barua bwana, taarifa kwa umma, Chama amesimamishwa pamoja na mwenzie yule nani Kapama, wamesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Before kusimamishwa hawa wachezaji wawili, mwanzo kabisa kulikuwa na tetesi za wachezaji sita baada ya ile mechi ya Yanga na Simba. Kulikuwa na tetesi za wachezaji sita kusimamishwa kutokana na kama kuwa na mashaka hivi ya kuchukua mpunga kutoka Yanga, lakini jana tumeshuhudia Kapama na Chama wamesimamishwa. Kwanza tukianzia kwenye kusimamishwa kwao, nini maoni yako kutokana na barua ambayo wengi sana wameiona kudoubt nayo kwamba haijaeleza sababu ni nini?
Kuna kitu msemaji wa Simba aliposti, I mean aliongea kupitia Simba TV. Sijui kama watu hicho kitu wanakikumbuka hadi leo. Baada ya lile sakata la wachezaji kwamba wamechukua mzigo kuzuka, msemaji alisema hatua za kisheria zitafanyaje? Zitachukuliwa ikibainika kweli wamefanya hicho kitu. Lakini akazungumza kwa kipindi kile haukuwa muda sahihi wa kufanya vile. Ina maana kuna muda ambao ulikuwa unatafutwa kuja kuwachukulia watu hatua ambao walihusika na hivyo vitu. Mimi sisemi kwamba Chama amechukua pesa wala nini, lakini naheshimu statement ya Simba iliyotoka jana kwamba Chama na mwenzake wamesimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Simba ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Wachezaji wote watapita, lakini Simba itabaki. So lazima timu iheshimiwe kabla ya kumheshimu mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kilichotokea jana ni kwamba Simba wanaendelea kulinda brand yao na wanaendelea kulinda dressing room na kutengeneza heshima. Leo Kapama kaharibu, Chama kaharibu, usipowaadhibu kesho Inonga ataharibu, Afu Che Malone ataharibu akijua hamna hatua zozote za kisheria ambazo zitachukuliwa, kwa sababu wale waliharibu hawakuchukuliwa hatua yoyote. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa mzizi wa watu kuendelea kuharibu, unatakiwa muadhibu ambaye ameharibu kwa muda sahihi. Ndicho kitu ambacho wamekifanya jana Simba. So nadhani nimewaelewa kwangu mimi binafsi.
Okay. Mashabiki hususan timu pinzani wa Yanga wanasema kwamba ni kidonda ambacho walikilea wenyewe, kwa sababu walitakiwa Simba waitengeneze timu na sio kumtengeneza mtu mmoja ambaye sasa hivi ni kama anawaadhibu hivi kutumia ule ukubwa wake. Ni sahihi kusema Simba walimtengeneza mchezaji mmoja kuja kuwa mkubwa tofauti na wengine?
Simba hawakumtengeneza Chama kuwa mkubwa, kwa sababu Chama ana quality zake uwanjani. Ni moja kati ya wachezaji ambaye ana uwezo wa kuchukua mchezo mzima na akauchukua yeye mwenyewe na akaamua matokeo. Kwa hiyo watu wamedata na Chama kutokana na quality yake aliyokuwa nayo uwanjani. Kitu walichokosea mashabiki wa Simba ni kumpa ego iliyopitiliza. Yaani ukimgusa Chama nchi yote inazizima, yani Chama baba, yani Chama baba, yani kocha unatakiwa kuingia kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo. So vile vitu huwa vinaingia kichwani mwa Chama, unajua anakuwa na ego. Unasikia? Na wanakuwa, amewahi kuzungumza mwanasayansi Albert Bandura. Akasema kama kuna kitu ni adui mkubwa wa wachezaji ni kiburi. Lakini kitu ambacho mchezaji anakihitaji au mwanamichezo ni kuwa na self belief. Yaani mchezaji ajiamini. Sasa confidence haiwezi kuja kama unapitia matatizo. Kiburi pia kinakufanya wewe watu wakukatae. So yale maneno yaliyokuwa yanaendelea kwamba Chama baba, Chama, yani hakuna kama Chama. Mimi shabiki mmoja alinifuata, nakumbuka nilikuwa Rwanda nimeenda kuangalia mechi ya Yanga. Chama kati ya kamba mbili, ile mechi sikuiangalia. Nimeposti matokeo ya Simba, jamaa ananiambia wewe asi acha zako, msifie Chama baba. Yaani anachotaka ni kumsifia Chama. Nikamwambia niache kumsifia Bwana Yesu nimsifie Chama kweli? Are you serious? Are you serious? Nikamuuliza. So unaweza ukaona kitu ambacho mashabiki huwa wanataka, msifie Chama baba, msifie Chama. So wamempa ile ego. Ile ego amewapanda kichwani kwa sababu anahisi hakuna mtu mkubwa kuliko yeye. Akikubaliki hicho kwenye mpira wa miguu. Hata Sir Alex Ferguson aliachana na David Beckham, ilibaki kidogo aachane hata na Wayne Rooney, kwa sababu mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko timu.
Okay. Kutokana na barua iliyotolewa jana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Chama inaonekana anaposti vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kama kuna controversial kati yeye na timu. Barua baada ya kupostiwa na ukurasa wa Simba wa Instagram, Chama akaposti yuko gym anafanya mazoezi, ana kinyago pale kina rangi nyekundu, watu wakaunganisha maneno pale, lakini sasa yeye kawa anajibu zile comment sasa za watu. Yaani kama mashabiki sasa hivi wanamkataa hivi.
Nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Chama bwana, imefika moment ambayo anatakiwa kuact kama professional player. Ile hali ya kujibizana nadhani sio nzuri sana kwa mchezaji mwenye jina kubwa kama yeye, kwa sababu kwenye watu waliojibiwa na mimi ni miongoni. Lakini mimi sikuandika bahati mbaya, niliandika kwa sababu sikumtaja Chama. Kuna Kapama pia naye alisimamishwa. So kujibizana vile nadhani sio nzuri kwa professional player aina ya Chama. Lakini kwa jinsi sakata nilivyolifuatilia ili ndugu yangu, nadhani Chama hakuwa na furaha pale Simba tangu msimu umeanza. Chama alihitaji kuondoka Simba mwishoni mwa msimu ule uliopita, na alikuwa tayari ana timu ya kwenda, lakini kilichotokea Chama, Simba walimnyima release letter, kwa sababu huwezi kuondoka pasipo kupewa release letter na Simba. Usipopata release letter, Simba wanaweza kukufungulia mashtaka na hiyo timu iliyokuchukua. So Simba wali block deal lake la yeye kuondoka mwishoni mwa msimu kwa kumnyima release letter. So Chama ndo akawa na sita kwenda Uturuki kwenye pre-season. Lakini baadaye walikaa chini na try again wakazungumza, Chama akapanda ndege akaenda Uturuki.
Lakini Chama hajawahi kuwa happy tangu msimu umeanza. Na ukitaka kuamini kwamba Chama hayuko happy, tazama performance zake this season. Chama kwa moment kama hii hapa, mechi 9 Simba wamecheza, utamkuta na assist 6 mpaka 7 na magoli yasiyopungua 5. Lakini this season inaenda kanihesabie performance bora ya Chama, utaniambia labda mechi na Prison, utaniambia labda mechi na Power Dynamo away. Lakini mechi nyingine unaanza kutafuta ni mechi gani ambayo Chama amekiwasha. Sio yule Chama tunayemjua. Ukiniambia issue ya age naweza nikakuelewa, lakini sio sana kwa sababu Chama na miaka 32. Kuna watu wana miaka 36 kina Saido na bado wanakiwasha. Na Chama bado ana hiyo ability ya kuendelea kucheza top level. Kwa hiyo haperform kwa sababu hana furaha. Kwangu mimi ninavyo define hii issue jinsi ilivyo. Na hisi haperform kwa sababu hana furaha Simba. Na hivi vinavyotokea vinatokea kwa sababu. So nadhani ni muda wa win-win situation. Chama atafute sehemu ambayo atakuwa na furaha na Simba atafute mchezaji ambaye atakuwa committed kuwatumikia.
Okay, na watu wanahusisha sana na issue za kuongeza mikataba hizi. Kwa nini Chama ugomvi wake na Simba huwa unatokea kwenye madirisha ya usajili tu? Hapa katikati panakuwa na ukimya mno, ukimya mkubwa sana. Kuna kitu chochote umegundua Chama huwaga ugomvi wake na klabu yake tu ni kwenye napokaribia dirisha au dirisha limeshafunguliwa, liwe dogo au kubwa? Kuna kitu chochote ambacho umegundua hapa, kwa nini kwenye dirisha tu la usajili Chama huwa ndo analeta utata?
Kiukweli kwanza katika ligi yetu bidhaa ya moto tunasema zile hottest property, Chama ni miongoni. Na hii sio kwetu tu, hata barani Ulaya kuna mchezaji dirisha likifunguliwa, yani yeye tu ni kwenye saga tu za usajili, anahama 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 anahama. Kwa mfano kama sasa hivi Kylian Mbappe Lottin, yani kila dirisha likifunguliwa unasikia anahama anahama, anaondoka anaondoka, lakini bado yuko pale pale kwa sababu ni bidhaa ya moto, kila mtu anamtamani. Kuna mwamba alikuwa anaitwa Nicolas Gaitani, alikuwa Benfica. Yaani kila dirisha likifunguliwa anahama Manchester, Manchester, Manchester. So iko hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi huwa anazungumziwa hivyo kila dirisha kwa sababu ni bidhaa ya moto kwenye soka letu. Lakini pia ni nadhani siku zijazo inawezekana Chama kaondoka Simba. Itafika, muda utafika.
Bwana, tukiachana na habari za Chama, shika kwanza hii hapa, nimeingia kwenye akaunti yako hii. Kuna watu wana doubt hapo, kwa nini Pacome hayupo? Kwa nini Pacome hayupo kwenye hicho kikosi hapo?
Hichi kikosi bwana cha CAF cha wiki, CAF Champions League. Watu huwa wanaangalia sana performance, kujua kitu gani ambacho kimetokea, na wachezaji huwa wanateuliwa kutokana na performance zao. Aka alikuwa superb pia kwenye mechi ya ASEC Mimosas na Jwaneng. Kwenye huyu ni kiungo mzuiaji. Mudathir Yahya basi kwangu mimi niliandika baada ya mechi kwamba ni moja kati ya wachezaji watatu walioperform kweli kweli pressing yake. So sijashangaa kumuona Stephane Aziz Ki kwenye namba 10. Inawezekana Watanzania tunaangalia mpira vibaya au tunaangalia vizuri. Lakini kwenye ile mechi mchezaji aliye create nafasi nyingi ni Stefan. Na inawezekana angeondoka hata na assist 3 kwenye huo mchezo. Lakini kwa bahati mbaya, si ndio? Kwa bahati mbaya Max na Musonda hawakuwa clinical. Aliondoka na assist moja. So wamemweka kwenye position ya namba 10. Onana wote tunajua quality aliyokuwa nayo. Keita aliperform vizuri dhidi ya TP Mazembe na Nevio. Karamoko ametoka benchi amefunga. So kikosi ninavyokiona hapa watu wanajiuliza kwa nini ni Yahya zaidi, Mudathir Yahya na Aziz Ki na sio Pacome. I don't know CAF ameangalia nini kwa sababu hata Pacome alikuwa wa moto. So hichi ni kikosi chao CAF wao wameangalia vigezo vyao na namba zao, that's why wametengeneza kikosi cha namna hii.
Kwako wewe, kwa jicho la uchambuzi, ni sahihi kwenye hicho kikosi kumkosa Pacome?
No, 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 ali deserve kuwepo. He was superb kwenye game iliyopita. Amefunga goli zuri sana na alikuwa na dictate tempo ya mchezo. Kwa kwangu mimi nadhani angekuwepo.
Okay. Tutegemee resi ya ufungaji ya namna gani? Msimu wa mwaka jana tulishuhudia nani Mayele akiongozana na nani Ranga Chivaviro. Msimu huu mpaka sasa hivi kuna Pacome ambaye yuko na goli 3 anazidiwa na Sankara Karamoko. Tushuhudie ile resi ya mwaka jana Tukiwa na bato Tanzania tukichomoa mchezaji ambaye anaenda kupigania ufungaji bora kwenye michuano ya CAF.
Itadepend na timu zetu zinasogea au zinabaki. Kama timu zetu zitasogea kwenye quarter final, inawezekana Pacome atafunga magoli kwa sababu ana hiyo ability ya kufunga magoli na consistency anayo. So I'm pretty sure kwamba hizi mechi mbili dhidi ya Al Ahly na Belouizdad, kama Pacome mwezi wa pili atakuwa yuko fiti, hizi mechi mbili pia anaweza akafunga goli. Kwa hiyo akifunga goli atakuwa tight na Sankara William Karamoko. I don't know kama Sankara atafunga dhidi ya Simba, sijajua. Lakini nadhani Pacome this season ana DNA na CAF Champions League na inawezekana akaendelea kufunga.
Bwana, swali la kizushi, umemfuatilia yule mshambuliaji wa Medeama?
Medeama nimemwona anaitwa Jonathan Sowah.
Ni sahihi kuja Yanga?
Yule unajua anahitajika na Mamelodi na Al Ahly.
Okay.
Wako kwenye vita hiyo ya kumsajili. Mchezaji mzuri sana. Sema juzi alidhibitiwa vizuri ingawa pia alipoteza penalty, lakini mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwa Yanga kama wana plani na yeye anaweza akawasaidia. Anaweza akawasaidia, lakini kwangu mimi nadhani kuna mtu mwingine ambaye atakuja Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru pia.